Hiyo story amenambia amewatch hiyo video, akanambia ni vipi, so nikamwelezea cause yeye alikuwa amenambia anajua siwezi vumilia hiyo miaka yote mbili, so nitafute kama ni mwanamke nisiye na hanya hanya, nikuwe na mtu mwenye twende tupime na yeye ndio niwe nitakaa na yeye.
Just a minute guys, before watching this video, I want to take this opportunity to thank you all for the 40,000 subscribers, and that's why I'm introducing you to 50 Cent Traders. 50 Cent Traders is a trading company that deals with trading. For you to join 50 Cent Traders, just go to their website and register. And of course, registration is free. And with a minimum of 1,000 Kenya shillings, you can get an interest of 7 to 10% within 24 hours. And imagine if you invite your friend to join this platform, you get 10% of their first trading. And you can withdraw this any time of the day, but the minimum amount to withdraw is 100 bob, and it's automatic. So guys, check the link that I've pinned in the comment section and register right now. We make some cash together. Hello guys, it's your boy Official FLEXIS, and I'm back again with a new video. And of course, this is the best loyalty show here in Kenya. Thank you so much guys for helping us reach that ni 30 kweli 40K subscribers. Tumezoea 30K, lakini thank you so much guys for subscribing to our channel. Saizi tuko 40K subscribers and we are on a road to 50K. Ina sasa it will be a serious one. We won't miss a content even in a single day, ili tufike haraka hiyo 50,000 subscribers. And today guys, hapa niko na a guy, you saw him on the channel some few weeks ago. Tumejaribu sana kumtafuta but he's been somehow difficult to be found. Leo tumefanikiwa kumpata. Mambo boss wangu,
Ah, poa sana, poa.
kumbusha ulikuwa unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Samson. Yeah, na
Samson, tulionana mara ya mwisho wiki 2 iliyopita. Leo acha nihakikisha hakuna jiwe karibu. Umekuwa kwaje bro?
Ni poa sana. Kwanza kabisa acha niseme poleni sana, ni apologize kwa sababu last time ilibidi nilishika mawe kwa sababu sikuwa nimejipanga na hiyo story. So kwanza poleni sana. But hiyo story by the way ilinisaidia mahali. Ilinisaidia mahali kwa sababu Charity hakuna kitu alikuwa anajua kunihusu zaidi. Alikuwa anajua tu tunakaa hivyo na yeye. But hiyo siku ilisababisha pia akajua kwamba pia mimi niko na wife na ni really wife mwenye nimezaa na yeye, si story. So mlivyofika haikuwa na budi kwamba badala ya kuniomba simu nikupee, ilibidi niweke wazi. Hakuna vile ambavyo ningeficha kwa sababu mwisho wa siku lazima yangetokea tu.
Okay.
Kwa sababu hata huyo wife Asia sasa yuko karibu kukuja Kenya. So lazima angejua kwa sababu angekuja mimi ningekuwa na time na mke wangu kwa sababu tuna miradi zetu tumepanga tufanye, so lazima ningekuwa karibu na mke wangu. Angejua kwa sababu ile time alikuwa ananipata kila wakati, angekuwa hanipati tena hivyo. So ndicho.
So guys, kuna watu wamesema kwa nini sijaribu kumpigia simu. Okay, nilipata namba ya Asia. Ni Asia ama Asia?
Asia.
Asia. Nilipata namba yake, but kwa imo setting yenye ameweka, kama hajasave namba yako hata umcall aje, namba haiwezi enda. Unaona? Sasa I've tried my best, nimejaribu kivyo vyote vile hata kutumia simu tofauti, lakini sasa the only person mwenye tungetumia kwa simu yake kupiga ni Samson. Sasa sijui kama Samson simu yako iko ama haiko.
Simu yangu iko lakini kwa sasa nimeacha kwa moto. Sasa niko na simu tu ndogo, sio hiyo ya kuongea naye. Yeah.
Na huwa mnaongea naye?
Yeah, huwa tunaongea naye, hata jana tumeongea naye. Tunaongea naye kila wakati.
Na hiyo story aliipata ama hakuipata?
Hiyo story amenambia amewatch hiyo video, akanambia ni vipi, so nikamwelezea cause yeye alikuwa amenambia anajua siwezi vumilia hiyo miaka yote mbili. So nitafute kama ni mwanamke nisiye na hanya hanya, nikuwe na mtu mwenye twende tupime na yeye ndio niwe nitakaa na yeye. Ili nisije nikamletea magonjwa baadaye. Yeah.
Na historia ya watoto boss wangu, unajua kabisa wife yuko Kenya, mzazi ni mmoja amebaki huko Kenya. Hebu tuanze kwa story ya pesa kwanza. Wakati mke wako alienda Uarabuni, mlielewana ni nani atakuwa anapokea pesa ama pesa zitakuwa zinatumwa aje ili kusaidia watoto?
Tuliongea kwamba kwanza kabisa ilikuwa niwe natumaniwa mimi, lakini sasa kwa sababu watoto sikai nao bado ni wadogo, kwa sababu hata mimi ningependa sana niwe niko nao. Na pia kukaa nao mimi kama mimi, labda pengine ningewatafutia mwanamke mwingine wa kukaa nao, but tukawa ready as in pengine atawatesa, alafu nitakaa na yeye vipi anilelee watoto mama yao akikuja? Ingekuwa mama yao hayuko kabisa ni sawa, but kwa sababu yuko, So tukaamua tutafanya nini? Tukasema wacha aende, watoto waende wakakae kwa mamake ambaye ni nyanya yao. So wakawa wanakaa kule, but yule mother tukasema kwamba awe anatumaniwa yeye pesa. Yule mother akawa anatumaniwa pesa, but huyu mother ni mlevi, anakunanga pombe kila time. Sigara yake amka hata kabla kule kupikia watoto, kwanza anakimbilia kwanza kwa pombe. So nikaanza kupata malalamishi na majirani pale penye wanakaa kwamba watoto sometime wanakaa njaa mpaka mchana, ndio yeye akuja, akija ni mlevi, inabidi anafanya kuwanunulia tu chakula kwa hoteli. So iliniuma but nifanye nini? Mimi nikaa namuelezea tu wife venye kunaenda. Siku nyingine nikaenda nikafika hapo, watoto hawajakula chakula, wametoka shule lunch, yeye hayuko. Ikabidi nikachukua watoto nikawapeleka kwa hoteli, wakakula chakula na nikawa take photo nikamtumia, nika take tu video nikamtumia mama yao. Alisikitika sana. But akamuongelesha akasema still bado ni mama yake, atamuongelesha hiyo kitu ama angalie kama kuna sister yao mwingine ambaye ataenda kukaa na hao watoto kama yeye hayuko, unaona. So badala ya hapo kuna pesa ilitumwa, kuna kiwanja yenye ilikuwa ilinunuliwa, tulinunua. So ile kiwanja ikawa inataka kuwekwa fence, unaona. Wakati ilifikia inataka kuwekwa fence, akatumaniwa ile pesa, hii pesa ni ya fence, mtamuita bwana wangu mkae na yeye, kwa sababu nyinyi hamuelewi mambo ya mafundi, muende na yeye pale msimamie hao watu wenye watakuwa wanaweka hiyo fence. Akasema ni sawa, akatumaniwa pesa. Alivyotumaniwa pesa, ile pesa akaenda kuiweka kwa chama. Akasema kuna chama yenye huaga anawekanga pesa, alafu hiyo pesa wanaenda merry go round, baadaye anapata pesa nyingi zaidi. Hiyo ndio ilikuwa maoni yake kwamba ile pesa akipata atapata zaidi, atapata ile ya mtoto wake, amtengezee hiyo, aweke hiyo fence, na atakuwa na akiba yenye amebaki nayo ya kutumia yeye mwenyewe. But ilipofika wakati sasa tunataka kufanya ule mradi, siku yake ya kupewa pesa, huyo mtu mwenye alikuwa anasema alikuwa ndio amechangiwa hiyo pesa, sasa ni atoe, apewe. Ilipofika time yake ya kupewa pesa, mwenye anafaa kutoa pesa aka disappear, na sikuwahi kusikia tena hiyo story. So wife ananiuliza, vipi mlienda mkaweka hiyo fence? Namwambia bado, kwa sababu si pesa. Asema mi pesa nishatuma. Nikimuuliza mama ndo ananiambia story ya chama, mtu alienda na pesa na mpaka sasa amenyamazia hivyo, sikuwahi kusikia tena.
Na kulikuwa na ukweli wowote ndani ya hiyo story ya chama ama hakujawahi kuwa na ama hukujaribu kufuatilia zaidi? Kwa sababu mi naelewa mambo ya chama, mkiwa kwa chama mnaandika mpaka ID zenu, mahali unakaa, kwa sababu kama ni wewe ndio unachangiwa leo tutakuja kwako, kama ni mimi nachangiwa mtakuja kwangu. Na unless kama si hivyo, labda kama tu mnafanya chama ya kwa online ndio inaweza kuwa hivyo yenye pesa mnatuma this week kwa mtu fulani, next week tunatumia mtu fulani. Hiyo basi si chama, ni mpaka mtu akuwe na hizo pesa kivyake, tunatumia mtu mara moja, unaona? Sasa kulikuwa na ukweli wowote katika hiyo story ya chama ama wewe mwenyewe hukujaribu kufuatilia?
Wajua, kwanza kabisa yule ni mama mkwe wangu, so siwezi mfuatilia undani sana. Mi zaidi niulize, nikiona ananichenga nimwambie mtoto wake ndiye anadeal na yeye, kwa sababu mimi naweza kumfuatilia tukakosana na yeye bure, because already tayari tumekuwa tukikosana wakati fulani, namkuta kwa mangwe usiku, watoto huko wamelala na nani, mama watoto, mbona unaacha mama watoto peke yao? Nyumba ikashika moto saa hii inakuwaje? Umewafungia na nje watoto, umetoka umeenda kwa starehe, kisha ni kweli ni sawa hivi? So akawa ananirapia mbele za watu na nini, unaona? Azini, kwa sababu mimi nilikuwa naongea kwa sababu watoto yeye kuwafungia nyumba na yeye kuenda kukunywa pombe si sawa. Mpaka nikamwambia mimi basi nitaenda kuripoti kwa child abusing, kwa sababu chenye unafanya si poa. Mtoto anaweza kuumwa usiku, mtoto ana nyimbo inaweza hata kushika moto. So ni risk na risk na watoto wangu. Na mimi watoto ni hao hao wawili peke yake, sina watoto wengine. Sasa kama hao pia watapotea, mimi nitakuwa nimetegemea wapi? Because mimi nimetegemea na nilitaka sana hao watoto nikae nao. Na hii story ya chama mimi hakutaka kunionyesha, alikuwa ananiambia tu story, hakutaka kunionyesha documents yoyote kwamba tumesaini hivi, chama inaenda hivi, hakuna kitu ilinionyesha, alikuwa ananiambia tu story hivyo hivyo, unaona. So hadi wife akakasirika, na sasa ameamua, as in, mimi nilienda shule kwanza, kwa sababu story ya shule kwanza nilikuja nikaletewa habari kwamba shule kunadaiwa, because mimi nina namba za shule za mwalimu kule. Akaniambia shule kunadaiwa, mbona hamjalipa? Hajaleta pesa huyo mama sasa hii. Kwa nini? Nikampigia wife. Vipi nani Asia, umetuma pesa ya shule, mbona watoto wanafukuzwa na nimepigiwa simu na mwalimu? Akanambia mimi pesa nimetuma tangu last week. Mama hiyo kuanzia last week namuonanga ni mlevi, amelewa vibaya mno kila siku.
Sasa najiuliza ni vipi, but nikajua labda ni ile dogodogo ametumaniwa na mtoto wake, kumbe ni pesa ya fee ndio alikuwa anatumia. So mimi nikaenda shule nikachukua namba ya mwalimu, nikamtumia wife, nikamwambia utakuwa unatumana hiyo pesa direct kwa shule, unaona bana. Na pia nikamwambia kuna duka hapo jirani yenye huaga wanachukua vitu. So nikamwambia pia utakuwa namba ya duka ndio hii, kama itakuwa watoto wanataka vitu ili wasiteseke, hata kama wataenda wachukue mkate na majuisi wakunwe waende shule, kama time yao hayuko itakuwa ni vizuri kuliko wateseke mpaka ile time yao atajisikia kukuja kwa nyumba. So sasa nikapeana namba ya duka, na kuna mahali kuna duka ya beshte yangu yenye anauzanga manguo, viatu, pia nimepeana hiyo namba yake huko. So watoto wakitaka vitu ndio hivyo, anawatuma hapo, wanaandika budget kwanza hivyo vitu, wanapiga picha, anatumaniwa, anajua ni nini na nini yenye wanachukua, kile cha maana anaweka na anaambiwa na price yake pale, kile ambacho si cha maana ana cancel, ndio hivyo. So anafanya hiyo, anafanya total kama ni vitu vya pesa ngapi, then anatumana hiyo pesa huko. Kama ni kwa duka, hapo ndio huwaga anatumana pesa, hata sometime watoto ndio wakachukue pesa hapo. Yeah.
We. Na sasa wewe mwenyewe kusurvive kwako, mna project yote na wife ama wewe mwenyewe una survive aje? Yani yeye hata akiwa huko na wewe uko huko, lazima kuna zile vitu yenye labda mnataka kufanya kama wana nini, kama watu wa familia, unaona, wewe ni bwanake, yeye ni bibi yako. Aisha akiwa huko na uko huko hivi, kuna kitu yote yenye labda mnafanya kwa pamoja kama wanandoa ama mnasubiri mpaka aje?
Kwa sasa kwa sababu mimi niko peke yangu, so sijaona haja tu kwamba tufanye chochote. Mimi nilikuwa namuombea Mungu amalize contract yake fresh akuje. Mimi kitu chenye nataka labda siku nimeshikika sana nimwambie madamu pengine sina sigara, hizo vitu ndogo ndogo. Pesa mingi akinitumia pengine kama 3000, ananiambia bana, hiyo nimekutumania na wewe ujisort sort kama ni kubaya, kwa sababu sometime huwa kuna koga kibaya, kwa sababu mimi nilikuwa na deal na tourism kitambo. So wakati wa corona ilivyokuja, industry ya tourism ikafa tu kabisa.
Kazi. Yeah.
So ikawa hakuna wageni tena, ikawa sasa nikaingia baharini huko, nikawa naenda fishing. So hiyo tunaendanga fishing na nini, sasa bahari nayo ndio hiyo, siku ingine mnaweza mpate samaki, siku ingine mkose. So tunaweza tuka sometime bahari ikichafuka tunaweza tukaa kama wiki, wiki mbili hatuendi baharini. So nakuwa sometime sina kitu. So ni ile nimvutie nimwambie basi siko poa. Ananiambia nenda kwa duka unataka nini na nini, sigara chukua pakiti moja. Ndio hiyo atume pengine kama shilingi 2000 kwa duka hapo. So nichukue hizo sigara zangu, nichukue pengine na stoki kidogo hapo ya chakula, niweke kwa nyumba nikingoja kufunguke. Ni hivyo, but mimi mwenyewe najituma mimi mwenyewe, mimi kama mimi ni ile tu nikibanika, kwa sababu ni wife wangu, lazima tushare mimi na yeye problem zetu. Hata yeye pia hushikika sometime tukashare ma problems kama hivyo, kwa sababu pesa yake yeye amefungua account ya wanaita sijui lock account. Hiyo pesa inaikuwa kwa saa haiwezi toka. So ni ile siku kama pengine anataka kuweka pesa ajibakishie kidogo ile ya emergency aweke kwa simu kwa M-Pesa, ingine aweke huko kwa hiyo account. Yeah. Manake pesa yenye huwa anaweka ni pesa tu ya shule, anagawa, anaweka pesa ya shule kando, pesa ya chakula ya watoto na emergency anaweka kando. Hiyo ndio pesa huwa anabaki, ingine yote anaweka kwa hiyo lock account. As in tuliagana hivyo akuje ndio tuje tufanye mradi. Mradi wenye tulikuwa tunataka ni kwamba tujenge nyumba, hata tuwe na nyumba za kupangisha, kwa sababu hiyo ndio biashara yenye haiozi, si kama biashara zingine hadi useme sahii utanunua gari mwisho wa siku inafanya ajali, useme utafungua duka watu wanakuja kukukopa na nini, mwisho wa siku unafilisika, kwa sababu kuna wanakopa wenye wanarudisha na kuna wanakopa wenye wanaenda kabisa.
Haiwezi kabisa.
Na kama wewe utakuwa hauna mtaji mwingine umetegemea hapo, basi biashara inakufa.
Yako.
Na ukinunua vitu zingine ambazo za kuharibika kama mboga nini na nini, zikiharibika biashara ndio utakuwa ni mtu hasara. Lakini sasa kama ni nyumba, nyumba haiozi. So itakuwa tunapata pesa pale na itakuja saidia mpaka watoto wetu huko mbeleni. So huo ndio mradi wetu. Then tuangalie kama atarudi tena ndio tuendelee kufanya hiyo miradi, but miradi ambayo tulikuwa tumepanga hata mwenyewe anajua ni manyumba tu, tuwe tunajenga manyumba tupate wapangaji, tuendelee na maisha.
Vizuri sana. Yaani unajua baada ya ile video hakuna mtu mwenye, yaani hata mi mwenyewe kutoka na ile tension yenye ulinipea sikuwa najua kama hivi vitu vyote labda viko katika control yenu wewe na wife. So kitu ingine kenye naomba kuelewa ni kitu kingine kenye tuko sawa. Kitu kingine ningependa kuelewa ni so baada ya hapo, kwa sababu ulimshika Charity mkono na mkatoka haraka saa ukatoka naye, ni kama ni haki yako kuwa na mke mwingine na pia kuwa na yeye. Mambo ya Charity yako vipi?
Kuhusu Charity hata nilishukuru sana hiyo siku mlikuja, kwa sababu sasa ilikuwa imefikia mahali ninashindwa, nitamtokaje tokaje yani. Maana yake ilikuwa sijamwambia. Sasa mwenyewe yuko karibu kuja, nikaa nawaza namtoka vipi. But ilibidi ile siku mambo yawe wazi, yeye pia ajue. Na baada ya kuona pia yeye ameanza kunichenchia, ndio ikabidi mimi nikabadilika na nikaamua kuondoka naye. Kwa hivyo kwa sababu sikutaka tukosane mbele yenu na yeye. So ikabidi tukaenda kwa home nyumbani, ndio nikajaribu kumweleza, maana alienda akaniuliza maswali mengi sana. So nikamuelezea tukiwa mimi na yeye, kwa sababu haina haja tuwape faida watu, unaona. So kabonga na yeye, but Charity ni mwanamke mzuri na mimi nilikuwa nimemind kabisa, unaona. Na hata kama pengine wife angekuja, kama ingekuwa tuna maendeleo na yeye anafikirianga maendeleo, basi ningekuwa niko naye kimpango mpango, unaona bana. Lakini sasa yeye shida yake ni hivyo, yeye kukifewa anataka madera, kama nilivyoongea last time, mara maharusi ataka manguo kila siku, utanunua nguo tu kila siku bana. Kuna yule mtoto mwenye nilisema kwamba ati ni mtoto wangu. Mimi yule mtoto yule Sisadu nilimpata akiwa ni mjamzito. Sina uhakika kama mtoto si wangu, kwa sababu yeye alikuwa ni mjamzito na singependa kusema pale vile angeelewa vibaya, angeona labda namtenga ule mtoto wake na nini. So sikutaka kusema kwa sababu sikujua hii story inapelekwa wapi, kwa TV ama kwa media, sikuwa ninajua. So ilibidi tu vitu vingine itoke hivyo, unaona. But Charity ni mwanamke ana gharama. Hata mke wangu anajua kutafutanga pesa, lakini sio kama Charity. Mimi tukiwa na mke wangu tunanunuanga kama ni manguo ni Pasaka, Christmas, New Year, unaona, pengine Valentine, kwa sababu tunapendana na mke wangu na watoto wetu hivyo. So nguo ziko mingi kwa nyumba, lakini si kila siku, yani kwa mwezi tunanunua nguo kama mara 10. Sasa hiyo ni biashara gani? Sasa tutakuwa tunachangia nguo. Sasa nimeona hana maendeleo kwa sababu hakuna pesa yenye tuna save. Pesa kila siku ina matatizo. Nikisave hii kidogo sasa paka imekuwa mimi sina mpango, paka inafikia mahali pa kwamba niko peke yangu, lakini naomba wife wangu pesa sometime. Kama hiyo yani nimekwama. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kile chenye naweka kumetokea program, yeye amechukua ameenda nayo. Kile chenye tena, alafu sasa ubaya ni kwamba akijua penye nimeweka pesa, kama siko nimeenda kutafuta, nikija pesa anafuata kutuambia nimechukua pesa fulani nimetumia na kitu fulani. Sasa mimi nakasirika kwa sababu sasa hiyo pesa haikuwa imewekwa kwa milengo. Hata mtoto wako anaweza kugonjeka saa hii, hasa pesa yote umeenda kununua vitu zingine, hii pesa imebaki pengine ni ya chakula. Mtoto akigonjeka unatupa hard time, kuna pesa inatakana ikalipe kwa hospitali, kuna sisi wenyewe tunataka kukula, kuna maji, kuna yani ndani ya nyumba kuna mahitaji mengi. Sasa kama wewe utakuwa huna akiba yenye umeweka, utaishi maisha aina gani? Siku ile ambayo litakuwa limekukuta tatizo, utasaidika namna gani? Hata ukifikiria kuna rafiki yangu pengine nitamfuata niende nimkope pesa. Nani? Maisha sasa yamebadilika, kila mtu ana hustle na life yake. Sasa maisha ni kupambana na ujijulie wewe mwenyewe kujiwekea pesa, sio ati unategemea. So kama nifikisha mahali mpaka mwenyewe naona aibu kumwambia ati mke wangu ninakosa sigara, yani siwezi mwambia ati nataka chakula kwa sababu sasa anakuta yeye mwenyewe tu ufanya vile anajua nikikosa hata sigara basi hata mambo mengine pengine anaharibika, ndio inabidi ananitumia kitu cha zaidi, unaona. But inakuwa aibu hata urebu wangu ndio namuomba yeye wakati mimi mwenyewe ninajituma na mimi niko mzima, sio kilema. Inanisikitisha, naenda narudishana nyuma kwa sababu ningekuwa peke yangu, tumbo langu peke yangu mimi alinitatizi. Lakini sasa kumleta yeye ni kama nimeleta mimi kisirani.
Kisirani.
Unaona, kwa sababu nimekuwa sina savings. Kila siku naenda mbio. Alafu yeye ni mwanamke hapendi kukosa pesa kabisa. Umemwona venye anakaanga, anajipenda, kujipendeza, kujipara na nini.
Najipenda.
Unaona bana. Sasa mimi hata namuuliza wewe nilikupenda tayari. Kama ulikuwa unajirembesha hivi unatafuta, sasa hivi umepata, tulia. Wachana hizi, kaa tu natural. Sijakwambia ukae mchafu, nguo uko nazo mingi, fua, vaa. Lakini mambo mingi mingi, kuweka makope usoni, ya nini? Unataka upendwe na nani tena wakati ushapata mtu? So mimi ananiboesha. Na sasa hii ni kama kwa sasa tuna karibu wiki mbili hatujaonana kwa sababu ni alikuwa sasa anaanza kunisumbua, nikiongea na simu anasema unaongea na Asia. Sasa nitakosa kuongea vipi na Asia na ni mke wangu na nishakwambia? So hata amejam, akanihepa. Sasa hivi tuna kama wiki mbili hatujaonana naye. Nikimpigia simu zangu hachukui. Lakini mimi najua atarudi. But hiyo time mwenye atarudi itakuwa too late. Pia mimi nitakuwa nishazoea kukaa peke yangu na nimechoka na yeye.
So mimi nangoja bibi yangu akuja, asikuje kuniharibia kwenye miradi yetu. Kwa sasa wife akikuja akijam, sidhani kama ile miradi yetu itatimia. Kwa sababu ataniambia so na mwanamke fanya maendeleo na yeye huyo tayari. So haina haja ifikie hapo. Wacha tu tuachane na Charity, angalie maisha yake, mimi niangalie maisha yangu. Akiwa na shida yenye nafaa nimsaidie, mimi nitamsaidia kwa sababu hatujagombana naye kwa ubaya hivyo. Sijamshika na mwanamke, hajanishika, sijamshika na mwanamume, hajanishika na mwanamke, ni Asia peke yake. Na Asia nimemwambia ukweli kwamba ni mama watoto wangu, na singeficha hilo nikampoteza mke wangu kwa sababu ya mtu sijazaa naye.
So nataka tu uangalie kamera na umwambie Charity kitu.
Charity, mi Charity, kama unaona, kama unanisikia ama unapata hii video, ni wale tu jamaa wenye walikuja wakatuhoji ile siku, nikatoa mbio na mawe sana hiyo siku, but nashukuru kwamba kuna mahali walinisaidia. Kwa sasa wewe chenye umenikimbia hizi wiki mbili, unaona labda unanikomoa ama ni punishment unanipatia, una fail my friend. Kwa sababu sasa mimi sasa nitafocus na wife wangu, kwa sababu already anakuja na sio siri, ni kweli. So wewe ungekubali hali yenyewe basi, lakini sasa kama hati sasa unataka kujifanya kama unanipunish, it's okay, wife wangu anakuja, tutakuja kuendeleza maisha na yeye. So pole sana kama nilikukosea, but uko ukijua kweli ndio huo. Na mimi nimeishi kukaa okay, by then nimesema ninafanya kazi na tourism hiyo time, so ni watu wanapenda kuwa wazi, so mi sipendi kusema urongo, yani urongo huwa sipendi, bora tu niseme ukweli basi. Unajua ukweli ni kila kitu, kwa sababu ukipenda ni sawa, huku ukichukia pia ni poa, bora mimi nishakwambia ukweli kuliko nikudanganye baadaye uje ujue ukweli yawe ni madhara. Kwa sababu ukija kujua ukweli, unaweza kujua ukweli mahali ambapo kuna watu wengi na ukaanza kunichafukia hapo, so haitatengeza picha poa kwa jamii. Tukionana tunavutana vutana, na mimi ni mtu najulikana na bibi yangu, kwa nini? So afadhali vile ilikuwa kando na nikakwambia ukweli. So kama umekujamisha paka umeamua kunikimbia, haina shida, mimi nitapambana na hali yangu, nitangoja wife wangu akuje, tuendelee na maisha yetu.
Mama mkwe wako.
Mama mkwe mi ningemwambia tu mama, kwanza nakuheshimu sana, namheshimu sana mama mkwe wangu, na pia anisamehe kama kwenye hii video nitakuwa nimemkosea. But mama amekuwa mtu mzima, umekuwa mtu mzima mama, punguza ulevi, angalia sasa una wajukuu mama, wewe si mtu wa kurandaranda kwa mango ya asubuhi usiku, unaacha watoto wangu wanateseka bure, wakati wewe umeaminiwa. Sasa hiyo pesa ingekuwa inaingia kwako, ingekuwa inakusaidia, hata ungepata tabu, ungekuwa unapata hiyo pesa wewe unakula pale, maana ukipikia wajukuu wako si naye angekuwa anakula pale. Sasa hii amefanya vitu zinatumwa kwa duka ndio whatever, yeye akitoka ni mangwe mangwe mangwe. Sigara mimi mwenyewe siwezi vuta sigara, mimi hata nikimuona hivi siwezi vuta sigara mbele yake. Kwa sababu gani? Yeye pia anavuta. Kishawasha kwanza akiniona nipe sigara. Sasa imekuwa nikimuona kwa mwange mimi namhepa, kwa sababu nikimuona ananiharass kwamba anataka pombe. Sasa unataka pombe na wewe ndio unatumaniwa pesa, mimi nitatoa wapi pesa kukupa pombe? So mama, punguza pombe, punguza ulevi. Sasa umekuwa mtu mzima. Hiyo unaweza hata kwenda ukakungua ukaanguka na ukaleta matatizo, ukavunjika hata mkono, kwa sababu mwili mkubwa na umekuwa mtu mzima, na ulevi hata ukitembea huwa hauko stable. So kuna vile unaweza ukakungua ukaanguka, kuna vile unaweza ukapanda pikipiki akakuangusha ukaumia. Ni matatizo bado unaleta, utakuwa upunguzi matatizo. Na labda sijui nijue kama mama una stress gani yenye inakufanya unakunywanga pombe kupita kiasi. Maana sometimes unampata amelala kwa mangwe, naambiwa angalia mkwe wako huyo. Inabidi sasa kumwamsha. Sometimes unashindwa hata kumfuata, natuma kina mama wenzake kwa sababu ako vibaya vile amekaa na ni mama mkwe wangu, siwezi kwenda kumwangalia. Inabidi ni basi muamsheni, nimtafutie pikipiki apelekwe kwa nyumba. Sasa hayo ni maisha gani? So apunguze ulevi mama, maisha yake ataenda fresh. Hata sasa anakonda, si mwili wake ule, ni kwa sababu ya pombe. Anakaa na stress, sijui ni stress ya nini.
Ujumbe moja kwa Asia.
Kuhusu Asia mke wangu, popote ulipo, kaa ukijua kwamba mimi nakupenda sana. Nakutakia uchapaji kazi mwema, na nafikiri we mwenyewe ndo uliniambia kwamba ili nisihangaike hangaike, nikuwe na mtu twende tupimwe, mwenyewe nitakaa na yeye mtu mmoja, ili nisije nikakuletea maradhi. Na mimi nilivumilia, nilikaa sana ulipoenda. Nilikaa kwa muda karibu mwaka mzima. But mi pia ni mwanamume kama unavyojua, so nilishindwa kujizuia na nikafuata ile njia ulioniambia. But ndio hivyo, sasa hivi mimi unakuja mke wangu, mimi siwezi kuendelea kukaa tena na huyu mwanamke kwa sababu mke wangu unakuja na tunapendana, Na hili ni jambo ambalo unalijua, sidhani kama litakuwa geni kwako, kwa sababu tuliongea hii issue. Hata wewe nikakwambia mimi nitavumilia, ukaniambia najua mwanaume hawezi vumilia. Afadhali mimi nitavumilia kwa sababu niko kwa nchi ya watu, lakini wewe najua huwezi vumilia. So ulinisisitiza sana kwamba niende nipimwe na mwenye nitakuwa pengine nimetaka kuwa na yeye, na nilifanya hivyo, but sasa hii amekuwa tatizo kwangu. That way unapata sometime nakutwa na mashida za kwamba naweza kukwambia nimepungukiwa na hiki, nimepungukiwa na hiki, ni kwa sababu ya huyu mtu. Na pia nashukuru kwamba ulikuwa hunitumii mimi pesa, kwa sababu ungekuwa unanitumia mimi labda ungeona hiyo pesa yako mimi naitumia na wanawake. So hiyo kitu kwanza nashukuru sana kwa hilo, kwa sababu hata kama ingekuwa situmii na wanawake, lakini kwa sababu niko na mwanamke ungeona kwamba mimi natumia pesa yako na huyo mwanamke. So imekuwa vizuri vile una save pesa yako, vile ambavyo pesa yako inaenda kwa mama, mi labda ni shida zangu kidogo. Zaidi mimi nakupenda sana, mimi nakuombea Mungu umalize salama contact, uje poa, tuje tuendelee na maisha yetu, tumalize ile miradi yetu ambayo tulikuwa tumeagana kufanya. Tuje tulee watoto wetu. Najisikia vibaya sana kama watoto wanakaa mbali na sisi wazazi, kwamba ningependa yani tu tuko pamoja tunalea watoto, ama pengine hata kama hauko wewe na mzazi mmoja, lakini kwa sababu ni wadogo ndio tukaamua kuwapeleka kule kwa mama mkwe. So njoo tulee watoto wetu wapate malezi ya baba na mama kama watoto wengine, wajihisi furaha pia wao. Nakupenda sana Asia, ukuwe na jioni njema na kutakia uchapaji kazi mwema. Mungu akulinde kwa kila jambo, manake tunasikia habari za huko, ila nina imani Mungu ako na wewe na tunakuombea sana. Yeah.
So kesho no. Okay, nitakuja kwa sababu lazima tufike pia kwa mama mkwe aeleze vizuri, kwa sababu juzi yani umeonekana mbaya, watu wengi pia wamesema Asia anaonekana mbaya na tutafute huyo Asia, unaona. Kwa hivyo guys, we'll try our best kutumia simu ya Samson, we'll call that Asia, then I think we do a video, mother akiwa hapo, wewe ukiwa hapo, tuone nani ni mkweli, kwa sababu kila mtu atatengeneza jina lake. Tukiona wewe peke yako utasema kivile, mother atasema tofauti, labda Asia pia na wasia wake. So thank you guys for watching this video. Make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. We always doing it savage, you can do it professional.
Hey, asante sana kwa kukuja bwana.
I don't know.
Kwa sababu pia nina imani hata wife akiona hiyo atafurahi. Atafurahi kwa sababu atajua ni kitu kiko open na hakuna vile naenda kinyume na yeye. Kama tulivyozoeshana kwamba tunaambiana ukweli, tunaekana wazi, ndio chenye kinatokea sahi.
Yeah.
So nimefurahi sana kunipitia tena. Ni hivyo, mimi mkinikosa na kuanga huko beach.
Sawa sawa. Haina noma, wewe tutaongea sana, tutaongea zaidi, na kikubwa zaidi na nataka tu huyo mother tumuone kwa nini anafanya hivyo, na mwisho wa siku anaenda kulia huko kwa mangu anasema situmii pesa nini nini. So guys, hatuna mengi ya kusema, just subscribe and yeah.